Na kuweka maagano si kuweka tu kwa sababu unasikia uweke maagano. Agano inawekwa na mtu ambaye anajua kile anafanya. Sema amen. Agano ni kitu kimoja ambacho is very powerful. Ya kwamba agano ni kitu ambacho kinawekwa na mtu wakati ako tayari. Kuna watu mliekewa maagano mabaya. Kwanza, kitu cha kwanza, agano ni nini? Agano unaweza ukaweka na mtu ama ukaweka na watu ama ukawekewa bila kujua. Na kuvunja agano na kujenga agano, you need God. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Na ndio sababu agano ni kitu ambacho unaweka ukiwa unajua ni nini unafanya kwa maisha yako. Agano ni kitu kinawekwa na mtu akiwa ameamua. Agano ni kitu ambacho mtu anaweka kwa sababu ya kingine. Mfano, kama utaweka agano leo, unaweka agano ya kwamba Bwana, kwetu niliona sisi ni watu tunakufa mapema. Baba, nimesimama hapa niweke agano ya kuondoa kifo cha mapema kwetu. Sema amen. Basi unaposema nataka niweke agano niondoe kifo cha mapema kwetu, wewe umaanishe na uwe uko tayari. Utakapokaribia hapa uguze sanduku la agano na uweke mahitaji yako ndani, Mungu atathibitisha ile agano. Maandiko inasema sitalivunja agano niliyofanya na Daudi. Kwa hivyo Mungu akiweka agano na wewe hawezi akavunja. Sema amen. Kwa hivyo agano ni kitu kinafanywa na mtu ambaye ako very serious. Agano, unaweza ukaweka agano ya kile unataka. Uliza mwenzako unataka nini? Angalia mwenzako pole pole, muangalie ana behave kama mchawi. Muulize, kwani ulikamatwa? Agano ni kitu unaweka ukiwa unajua ni nini unafanya. Sema amen. Agano ni kitu unaweka kama unataka agano ya utajiri, unaweka ukijua ya kwamba Bwana, ninaomba kila agano lote ya umaskini kwetu iondoke. Ukiweka ukiwa tayari, utapata roho ya umaskini inaondoka na unapata roho ya utajiri. Makofi kwa Bwana Yesu. Sema amina nzuri. Unaweza ukaweka agano la Mungu, agano la familia yenu. Jambo la kwanza, unapoangalia familia yenu, picha ya kwanza ni nini na kuonyesha? Nini unaona kwenu? Ni kitu gani ulipofunguka macho ulipata kwenu? Ulipata ulevi, ulipata umaskini, ulipata usharati, ulipata kifo, ulipata ndoa kuvunjika. Ni nini ulipata kwenu ulipofungua macho? Sasa hapo ndipo unaweza ukasema ya kwamba leo nataka niweke agano ya kwamba kile nilikiona kwetu kisije kikaendelea na kisije kikanifuata na kisije kikafuata watoto wangu. So agano is very strong. Sanduku la agano ilipopeta ikaingia katika nyumba ya Dagoni, miungu ya Dagoni ilianguka. Nisomee maandiko pale. Miungu ya Dagoni ilianguka. Na ndio sababu leo miungu ya wachawi na waganga itaanguka. Na ndio umeona imeanza kuanguka miungu ya devil worshiper after kukamata ule msichana. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha kile kimetendeka hapa kitatendeka kule unaenda. Na sijui kama unanielewa. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha vile hiyo kimevunjika, hata kwako itavunjika. Sema amina nzuri. Vile imevunjika hapa, hata kwako. Sema amina nzuri. Nisomee maandiko pale.
Samueli wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Sikiza vile sanduku la agano ilipotokea kile kilitendeka. Na hii ndio kitu kinaenda kufanyika leo. Sanduku la agano maana iko mbele yako. Kila miungu, kila utawala wa shetani lazima uiname. Nasema kila utawala wa shetani lazima uiname. Sijui kama unanielewa. Nasema kila utawala wa shetani lazima uiname. Iwe ni magonjwa yatainama, iwe ni umasikini utainama, iwe ni uchawi utainama, iwe ni devil worshiper watainama. Endelea.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Aha. Aha.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu
Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakaitia katika nyumba ya Dagoni.
wakaliweka karibu na Dagoni.
Wakaweka sanduku la Bwana karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi.
Aha. Inua mikono juu, sema leo nikigusa sanduku la Bwana. Sema kwa sauti, leo nikigusa sanduku la Bwana Kila Dagoni. Mikono yako unainua kama wewe ni mlevi, inua kama ukunywi pombe. Sema kila Dagoni leo hii lazima ianguke. Ninakutabiria magonjwa yaanguke. Ninakutabiria laana zianguke. Ninakutabiria wachawi waanguke. Ninakutabiria devil worshiper waanguke. Sijui kama naongea na watu hapa, lakini nasikia katika spirit, ukitoka hapa kuna habari njema utapata. Ukitoka hapa kuna habari njema utapata. Ukitoka hapa kuna habari njema utapata. Aliyesimama ako na maono aseme ya. Walipochukua sanduku la Bwana, sema amen, wakaweka karibu na miungu ya Dagoni. Miungu ya Dagoni ilianguka, wakajaribu kusimamisha, lakini kesho yake tena ikaanguka tena. Hebu soma maandiko.
Mstari wa 3.
Aha.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi
Na walipoamka asubuhi siku ya pili, Dagoni imeanguka chini kifundifundi.
mbele ya sanduku la Bwana.
Endelea.
Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Aha.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Aha. Aha. Ngoja, pastor, sokelela bau kwa chongo.
Asante. Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
Unaweza soma na Kikamba hapo. Soma na Kikamba.
na ila maamukie kwacha muthenya wa keli, meethia moko,
Chongo.
meethia mutwe wa Dagoni na moko make ni matiliku ilungu.
Ai! Sema amina. Kumbe nitaweka kanisa kule Mwingi na kule Kitui.
Amen. Yeah.
Mama kama hivi hata
Meethia mutwe wake na moko make ni matiliku ilungu.
Ilungu. Sema amen. Soma Kiswahili sasa. Hiyo Kikamba ni tamu. Okay, soma tu. Soma tu Kiswahili.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi.
Aha. Imeanguka chini. Inua mkono sema nikiamuka kesho asubuhi. Inua mkono sema nikikaribia sanduku la Bwana. Na ndio sababu nilijua ibada hii inapingwa sana. Na wale wanapinga kesho watainama. Nasema wale wanapinga kesho watainama. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Kwa nini Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari? Kwa sababu alijua kule tunaenda ni kubaya. Lakini nimekuambia hivi, tutakaa na wao hivyo hivyo. Wakinunua gari tunanunua. Wakijenga tunajenga. Wakikaa tunakaa. Tutakaa na wao namna hiyo, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye. Hello. Sisi ndio wenyewe. Sema sisi ndio original. Maandiko inasema watatafuta na sisi tutakula. Sio sisi, watatafuta wao kwa uchungu na sisi tutakula mali yao tukiwa tunakaa starehe. Pokea neema ya kupata, pokea neema ya kupata, pokea neema ya kupata. Aliyesimama azunguke aseme yeah! Hey! Hello! Wakaamuka asubuhi wakapata nini? Kichwa ya Dagoni imekatika na mikono yake imekatika. Can I prophesy? Kuna watu wakiamuka asubuhi utapata mchawi amekatika, utapata mganga amekatika, utapata mwenye fitina amekatika. Piga mwenzako kofi mwambie pokea. Piga watatu mwambie pokea. Mchune uone kama anasikia uchungu. Ukiona ametingika ujue anasikia uchungu. Sema ya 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 ya. Hello. Wapende wasipende, Nairobi tumeshika. Sema tumekamata. Mombasa tumeshika. For your information, tunaenda kwa TV ya pili inaitwa Signet. Either next week tutakuwa full country again.
Sisi hatufanyangi harambee kufanya vitu. Sisi ndio wenyewe. Tunaenda tu chini ya maji namna hii, namna hii tunatokelezea. Ngisho mwenzako mwambie hatufanyangi harambee. Harambee tunafanya kwa kitu kubwa kama 10 million. Lakini kitu ya 4 million ndio tuende kwa hewa. Hiyo tunaongea tu na huyu, tunaongea na huyu, tunaongea na ule, namna hii, namna hii, namna hii, watu wanne tu namna hii utatoa ngapi? Half a million na wewe milioni 1, na wewe 200, hivyo hivyo tu unaona inaingia. Kazi ifanywangi na watu wote. Fanya hivi, sema ninaheshimu hiyo apostle. Maana miungu ikianguka utasimama tena. Nasema miungu ikianguka utasimama tena. Waimbaji jipeni moyo, mtaingia ndege. Hii ni mara ya 4 nikisema Na mkumbuke waimbaji wataenda siku ya Saturday. Saa ile wengine wakujangi practice. Ndio. Sema amen. Miungu ikafanya nini? Ikainama. Nimesimama hapa tu nikwambie watainama. Nasimama niseme umaskini utainama. Nimesimama niseme maugonjwa yatainama. Nimesimama niseme kifo kitainama. Nimesimama niseme laana itainama. Nimesimama niseme wachawi watakatwa. Simama fanya hivi, sema kata. Simama fanya kata. Zunguka mara moja, sema kata. Sijaona kama umesimama, nyosha mikono hivi kabisa. Uko tayari? Nataka usunguke kwa kisirani haraka chua, yani ukate hawa jamaa. Uko tayari? Uko tayari kukata shingo? Fanya hivi. 1 2 3. Uko tayari kukata? Nauliza, uko tayari kukata? Fanya hivi, sema tunakata mikono yao. 1 2 3. Yes. Maana leo ukikaribia sanduku la agano, ukitoka hapa utakuwa na maagano ya pesa, utakuwa na maagano ya amani, utakuwa na maagano ya maendeleo. Walikataa wakakosea, nasema utaendelea. Ninatabiri utaendelea wazee. Naona wazee mko na magari, naona wamama mmejenga maboma, naona wazee mmejenga manyumba. Aliye tayari aruke juu aseme yeah. Tell your neighbor nothing can tunya you. Kikamba
Vai mundu ukutonya.
anaitwa Makausi. Sema Makausi. Uko tayari? Makaubu na wangenga. Lakini sawa, ondo yo kana yo sawa. Sema amen. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Walio tamani niondoke, nikiweka maagano leo, niko na hakika. Songa mbele kidogo, sema nitaendelea. Sema amen. Ile agano tunaenda kufanya leo si agano ya ubusi, ni agano. Kama unataka kufanya agano ya pesa, pesa zitakuandama. Unafanya agano la uponyaji, uponyaji utakuandama. Unafanya agano ya maisha mazuri, maisha mazuri yatakuandama. Haukusaliwa, sikiza hii, unaweza ukasaliwa na mzazi akiwa masikini, lakini si mapenzi ya Mungu ukufe ukiwa masikini. Unaweza usaliwa na mzazi hajasoma, lakini si vyema uendelee bila kusoma. Watoto wako watasoma, wewe utanunua manyumba, wewe utanunua magari. Aliyetayari arusha mikono wewe, sema ya. Sema amen. Fanya hivi, sema kumeharibika. Kumeharibika sana. Ile agano tunaenda kufanya ni agano ya hakika ya kwamba Bwana, hapa nimekaa sana, naweka agano ya kusonga mbele. Hizi dawa nimekunywa sana, naweka agano ya kuacha. Hii madharau wamenidharau sana, naweka agano ya kuheshimiwa. Oh maisha katalabakatam. Yaani wewe kile utaweka kitatendeka. That's why dhabihu ya agano, agano si dawa. Acha nikueleze kidogo dakika mbili. Agano ni nini? Jambo la kwanza, agano ni kitu unaweka na Mungu. Sema amen. Agano sio kitu ya kucheka. Ukiweka agano watu wafanye kitu fulani kitafanyika. Sema amen. Ukiweka agano na Mungu itakubalika kwako. Ukiweka agano na Bwana itakubalika kwako.
Ukiweka agano ya kuendelea itafanyika kwako. Ukiweka agano ya kuona Mungu utamuona. Sema amen. Na ndio maana unahitajika kufanya agano na Mungu, wachana na watu. Sema amen. Agano ile kitu umeweka inakubalika kwako. Haleluya. Ukiweka agano ya maendeleo utaiona maendeleo. Ukiweka agano ya kuinuliwa utaona kuinuliwa kwako. Ukiweka agano ya kuenda mbali utaona ukienda mbali. So agano inawekwa na mtu akili yake iliye na betri. Wekelea mikono kwa kichwa. Sema akili yangu ipate ufahamu ya kwamba maagano haya yatakuwa sawa kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. So agano, ile kitu utaweka kwa agano, agano lazima kuwe na mtu, kuwe na dhabihu na kuwe na nabii. Sema amen. Sasa agano ni kitu ambacho unaweka ukiwa very serious. Agano sio dhabihu ya kawaida. Agano haiwekwi kila wakati. Agano inawekwa once kwa season fulani ambaye Mungu amesema iwekwe. Sema amen. That's why unapata watu wengi wanakosa kuelewa ibada ya kuweka maagano kwa sababu haujaelezwa. Agano haiwekwi kila siku. Agano haiwekwi kila wakati. Agano iko na season yake. Sema season yake. Agano iko na season yake ya kusema Mungu amezungumza nikaweke maagano. Unapoweka maagano na Mungu, Mungu naye anaweka maagano na wewe. Alafu agano lazima uulize Mungu kama ameipokea. Mungu hapokeangi kila maagano. That's why unapata watu wengine mnafikiria Mungu aliwasikia, lakini Mungu hajasikia. Lakini leo nimemuomba Bwana wiki mzima, nikamwambia ibada hii umeniambia watu hawa wanakuja kuvunja maagano yao na kuweka maagano mazuri. Wale watashika hii sanduku la Bwana na wawe na dhabihu yao. Ninakuomba Mungu, agano waliotamani ndani yao iwe ni amina and amina and amina. Agano unaweza weka ile agano unataka. Ukitaka agano la kazi unaosema, na mimi ninajua ya kwamba kila mtu hapa kuna mahitaji mengi. So ile agano ambayo utaweka, utamwambia Bwana, naomba niweke agano ya maisha mazuri. Simple and clear. Ukisema maisha mazuri, magonjwa yameondoka. Halafu unapokaribia sanduku la Bwana, sasa utakuwa na imani fulani. Sema imani. Utakuwa na imani fulani ya kwamba nikikaribia sanduku la Bwana, magonjwa yataniondokea, laana sitaniondokea, kansa itaniondokea, kifafa kitaniondokea. Sema amen. Siku ya Thursday tulipokea, I think ni mama. Na baadaye niliposema watu wapige simu, watume dhabihu ni watabirie, nikampata ametuma. Nakumbuka Thursday alipokuja hapa aliniambia bwana yake ako Kenyatta, ako na kansa na ameambiwa ni stage ya mwisho kabisa, daktari wanasema aondoke maana hakuna njia nyingine. Kumbe, sema kumbe. Kumbe baba yake ni polisi wa wapi? Amesema wapi? Bungoma. Baba yake ni polisi wa Bungoma, ule mama. Alafu akaambiwa na baba yake, nilipeleka mtu aliyokuwa ametolewa hospitali, kansa imetembea mwili wote, watu wao wameambiwa amebaki wiki moja akufe. Nilimpeleka kwa Apostle Jeremiah. Tafadhali peleka bwana yako jina lake huko na uwe na imani na utoe dhabihu. Huyu mtu anatumiwa na Mungu. Sema amen. Sasa yeye akikuja Thursday yako ananijua, lakini alikuwa na habari za baba yake. Tell your neighbor, unaweza kuwa juu ya apostle lakini pata habari kutoka kwangu ni mtu wa Mungu. Nasema zungumza na mtu mwambie unaweza kuwa hujui apostle lakini pata habari kutoka kwangu. Zungumza na mtu, acha kuwa kama mchawi, mwambie pata habari kutoka kwangu ya kwamba ule mtu anatumiwa na Mungu. Sema amen. Kutoka pale yule msichana yeye akakuja Thursday, nikasema watu watoe 2000. Alikuwa wa kwanza. Alikuwa wa kwanza, hakujifunga. Bwana yake ako hospitali. Akaniambia hapa, bwana yangu ako na kansa na ninaitwa na madaktari maana season imefika, hawezi fanya chochote, amechanganyikiwa. Kansa ni ya tumor. Tumor I think ni kichwa, eh? Ati mguu? Kichwa. Na alikuwa ameshafanyiwa operation, so anakaa amechanganyikiwa, kansa imespread everywhere. Nikampa, alimpa nini? Mafuta. Nikampa mafuta, nikamwambia enda naye kabla hujafika Mungu atakuwa amefika. Unajua kitu kizuri nilikwambia ni kukubaliana na nabii. Sisi tunaweza kubadilishia maisha ama tukuache. Sema amina. Wangapi nataka nikubadilishie maisha ama nikuachanishe tu? Ninakuambianga every time, sisi tunaweza kubadilishia maisha. Lakini tukikubaliana, si ati wewe uko na kichwa ngumu. Sema amen. Yeah? Si ati uko na nini? Basi. Yule mama Saturday nilimpatia hiyo Saturday, yes, Saturday nikiongea na watu nikampigia simu. Sikujua ni yeye. Akaniambia mimi ni yule wanjana nilikuwa hapo bwana yangu akiwa amelala hospitali ako na kansa. Nikamwambia bwana yako ako aje? Akasema apostle, kile nimeona sijaiona na macho yangu. Hiyo ni Thursday, nimempigia simu Saturday. Maana Friday nilikuwa so busy, nikapigia watu wachache, nikaamkia after kesha Saturday, nikaongea na wao. Let me tell you, ile kazi mimi saa zingine nafanyanga, mniombee tu. Sema amen. Mimi sina wakati wa kurandaranda the Moi Avenue kule. Mimi niko na kazi mingi sana. Kama siongei na watu kwa simu, niko kwa maombi. Kama siko kwa maombi, nimelala. Nimepumzika. Mimi sina dakika hata moja ya kupiga story. Sina. Hiyo wakati mimi sina. Sina kabisa. Wangapi hapa nimewahi wapigia simu tukaongea kwa simu? Nyosha mkono juu. Nimewahi kupigia? Nyosha mkono. Unaona? Hao wote siwajui, lakini mradi umejiconnect naongea na wewe. Basi alikuwa ametuma 2000 nikampigia. Sasa leo akakuja asubuhi, sikujua hako. Maana hata sikushika sura yake vizuri. Nikamuuliza leo asubuhi akasimama. Wale mlikuwa hapa mlisikia vile alisema, I think wachungaji ndio wamebaki. Akasema bwana yake kuanzia hiyo Thursday alikuwa aamuki kwa kitanda, after kumpaka mafuta mzee ameamka. Mzee ameacha kuchanganyikiwa. Mzee anajiosha, mzee anakula, anamwambia nataka kwenda nyumbani. Kanza, sema Mungu wa Jeremiah. Na ndio sababu aliambiwa na baba yake. Baba yake ni polisi, alileta polisi mwenzake hapa akiwa amefika stage ya mwisho ya kansa, aende akufe. Baba yake akamwambia, apostle alitumiwa na Mungu akaponya huyu polisi. Leo ni mzima, ako kazini, bwana yako atapona. Sasa naamini ya kwamba bwana yake ametutia moyo sana hapa asubuhi. Akasema baba yake alimwambia, ukienda kwa Jeremiah we amini tu. Sema amen. Na ndio sababu unapata ya kwamba sanduku la agano kama hii, unaweza pata mtu akisema sanduku la agano ilikuwa ya kitambo. Kuna Mungu wa saa hii na wa kitambo? Nauliza swali, kuna Mungu wa saa hii na wa kitambo? Basi kama sanduku la agano ilikuwa ya kitambo, mbona unasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo? Low understanding ni mbaya sana. Sema amen. Low understanding ni mbaya sana. Basi kama sio hivyo, hatungeombea watu maji na wakikunywa iondoe kiu ya pombe. Tungetafuta ile maji Yesu alitengeneza Galilaya. Wewe ungeenda Galilaya? Wewe ungeenda Galilaya? Tungetengeneza ile bahari alitembea Galilaya. Lakini kwa sababu tunatumia spirit, inua mkono sema spirit. Kwa sababu tunatumia spirit, hatuna wakati wa kwenda kule. Sisi ni wale tuna download miracle. Inua mkono hivi sema na download pesa zangu. Sisi ni wale tuna download, na virus ikiingia tunaweka antivirus. Muujiza unashuka. Piga Yesu makofi mazuri. Mzee mwingine asubuhi akatuambia hapa kwa testimony ya kwamba yeye ndiye alikuja akachukua mafuta. Kijana wake alikuwa mlevi, si amesema kithekani ama chakari. Yaani alikuwa anakunywa kabisa, akaenda akapaka kijana yake. Kijana akaacha pombe. Sema amen. Ule mzee alikuwa ameletwa na bibi yake hapa last Sunday, amesimama hapa, alikuwa ana watch TV akiwa mlevi. Sasa na akaambiwa na wafanyikazi wenzake, tukiona hujakunywa pombe tutaweka sherehe. Leo ameandamana na mwingine anakunywa. Akakuja akasema, niliona huyu pombe imeisha kwake, nimesema niandamane na yeye nijue huyu pastor ni nani. Tell your neighbor, next week ni miujiza ingine. Kwanza ile inafanyika leo ni noma. Leo ni noma. Mama mwingine akatuambia hapa kuna kamutu kalienda. Mama mwingine naye akashuhudia asubuhi akasema alipofanya ile mafuta akaweka kwa mchanga, kamutu kamoja kameondoka kwao. Sema amen. Ombi langu ni moja tu, ufanye agano iliye na macho. Usifanye agano ya mchezo. Ibada ya agano lazima utakuja hapa mbele. Nitakuita hapa mbele usimame na uwe ana hakika ni nini unataka kwa Mungu. Sema amen. Uwe na hakika ni nini unataka. Uwe very sure ni nini unataka. Within 1 week ama 1 week and a half Tutakuwa tumeingia Signet, pia tutakuwa tumeenda countrywide. So tutakuwa na TV mbili. Nilikuambia kitaumana, wapende wasipende, kitaumana tu pole pole. Wewe kama unaniacha uende mapema, enda mapema, ndio sasa saa ile tutakuwa tumejaa, hakuna nafasi hata mpaka kwa stairs. Ama saa ile tumenunua helicopter, tumejenga kanisa kubwa, utuoneange kwako. Na ukisima TV jirani anafungua. Haleluya. Na kwanza jirani anakuwa ni Mjaluo, anaweka sauti juu mpaka ulale. Unasikia tu hapa fire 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 fire. Mwingine alipiga simu akaniambia, Apostle, unajua nilikuwa nimeshawishiwa nihame kanisa huko, lakini sasa kila wakati ukihubiri testimony yangu ndio inaingia. Nikamuuliza unasema aje? Akasema kila wakati hata hii simu nakupigia kama nimejificha. Familia yangu iliniinukia ikasema haitaki hiyo kanisa kwa sababu kila wakati tukiomba wanakuwa affected. Na kumeenda aje? Sasa kila wakati ukiweka testimony wananiambia angalia, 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 ni wewe huyu. Nikawauliza, na kama ile familia wananikataa, mbona wananiwatch? Ngale mwanzo mwambie wachanga kujifanya sasa ingine. Sema amen. Sema haleluya. Sasa akaniambia unajua nini? Sasa bwana yangu alinipata ninakuwatch, ameniambia ni mungoje jioni tutaonana. Sasa unaonaje kwa roho ya unabii? Sasa ingine mnanichokeshanga sana. Unaonaje? Atanichapa ama namna gani? Nikamwambia leo utaona cha mtemakuni. Akafanya uui, so nifanye aje? Nikamwambia a, nitakuwa hapo karibu na wewe. Akasema kwisha, hata nafungua saa hii, ataipata ikiwa on. Yaani nakwambia saa zingine mnakuanga wazimu nyinyi. Nikamwambia fungua mpaka mzee akuje. Na kweli mama, mimi nilifikiri ni mchezo. Kumbe alifungua mpaka mzee akakuja. Mzee vile aliingia kwa nyumba hivi alimuuliza, bado naendelea kuhoji huyu pastor wako? Mama akanyamaza, akasimama kando, akajua hapa leo. Lakini aliniambia alikuwa anasimama lakini anasikia ndani yake Jeremiah kwa hapa kando. Bwana yake amwambia wacha niende nioge nikuje. Mzee kwenda kuoga, mama akafikiria nizime ama namna gani? Mama akaacha kaenda jikoni. Yeye akiwa jikoni, mzee kumbe amemaliza kuoga, akasikia sauti ya TV imepanda. Mama aliniambia alichungulia kama ni yeye ama ni mtu mwingine. Akapata ni yeye ako na remote. Anapandisha sauti alafu anajishika hivi. Ana watch sasa. Anaona miujiza. Sasa kile kitu mama alinichekesha nacho, aliniambia nikifanya hipa papa, mzee alikuwa anafanya hivi sitting. Sema amen. Nikisema receive, anafanya hivi. Nikifanya ile miujiza ya mguu, papa papa, mzee anafanya mguu. Sasa mama kwa hapa nyuma yake akaangalia akasema, kwani maombi ya apostle inaweza kuwa imeshika huyu mtu? Sema amen. Baada ya hapo akamwambia lete chakula. Akamwambia si tuweke taarifa. Akamwambia hapana, kuna kitu nataka kujua ya huyu mtu. Mama akasema kwa roho kimeumana. Mama akaniambia kama angekuwa na namba yangu private angetoka nje anipigie. Lakini sasa hana. Akakaa kidogo akaona nimesema tuma dhabihu yako nikupigie simu. Akaona mzee amechukua simu. Akaangalia akaona ametuma 2100. Mama akasema yeye hata ametuma. Mama aliniambia alituma sadaka kubwa kuliko yeye mwenyewe, anajidai ni mshirika. Baada ya hapo mzee kuongea, aliwatch TV mpaka saa 6. Mzee asubuhi akaamuka, kumbe mzee anakuja huku Thursday. Mama akafikiri mzee ameenda wapi? Job. Mama alikuwa hapa Thursday nyingine, mzee naye ameketi pale, hawajuani, hawajui kama kila mtu amekuja. Sasa saa ya unabii akaona nimesimamisha mtu. Mama akiwa pale aliniambia, akaangalia hakuamini. Na mzee alimwambia katikati ya wiki sitaki ukienda mahali. Na sasa ameketi na mzee ameketi. Na kwanza aliniambia mzee alikuwa amemtuma. So mzee alikuja akiwa na hakika bibi hawezi kuja hapa. Sasa ilibidi mama akae, nikatabiria mzee nikamaliza. Mama akasema sitokelezia hata kwa sadaka, asija akaniona. Unajua walikutania wapi? Walikutania saa ya deliverance. Sasa hapa. Sasa niliita watu hapa, mama yeye aliniambia alikuwa kule hataki mambo mengi, wacha nianze kuzunguka. Fire, fire, mzee chini, mama chini. Wale wakutania hapa, waliniambia walikuwa wanaangaliana hivi, kila mtu anaangalia chini. Wanaangaliana, kila mtu anaangalia chini. Sasa maana mama yeye anasema ndani yake anafurahia sehemu moja, lakini ndani nyingine hajui what is next. Basi wanaangaliana. Mama akisema fire, Maana sasa ajui kutaendaje. Sasa nimeongea hivyo kwa sababu mzee mwenyewe ako hapa na mama mwenyewe nimemwona hapa. Already wako sawa na Yesu ametukuzwa. Sema amen. So usizuie mtu sana ukisikia akipinga. Kile kiliko ndani ndicho kinaongea. Anapinga maana ajui, akijua atapokea. Hallelujah. Nataka nifanye ibada ya maagano. Nataka kwanza tutoe sadaka na fungu la 10, alafu tuingie kwa praise. Tukaribishe sanduku la agano, alafu sasa tufanye ibada ya agano. Chukua bahasha yako ya tithe. Ibada ya maagano haifanywi bila praise. Toa sadaka yako na fungu lako la 10. Toa sadaka yako na fungu lako la 10. Kama una bahasha yako, chukua bahasha yako, weka fungu lako la 10. Ninaamini ya kwamba Bwana amekubariki. Usikule fungu lako la 10. Ukikula fungu la 10 ni kama kusema unakula maisha yako. Tithe usiwahi jaribu kukula. Angalia masomo, mwambie ninajua wewe ni mwizi tu. Wangapi unaelewa maana ya tithe? Nyosha mkono juu kama unaelewa tithe. Oi, nani anaelewa mambo ya tithe? Unaelewa? Basi usikule fungu la 10. Let me tell you, unaweza ukaombewa hata muda mrefu sana, lakini kama wewe ni mwizi wa fungu la 10, utabaki kuwa maskini tu. Hata nikuombee na kitili awe asha, bado utakuwa maskini. Lazima wewe mwenyewe ujiangalie, ujue ya kwamba ni nini inatendeka. Shika sadaka yako kila mtu. Nataka tufanye kwa haraka kidogo. Wale mko nyumbani, nitakupatia nafasi ya kutoa sacrifice yako, lakini kwa sasa tutoe sadaka na fungu la 10, maana kuna masaa ya kukaribia sanduku la Bwana kwa haraka kidogo. Chukua sadaka yako na fungu lako la 10, weka kwa hiyo bahasha. Sadaka yako na fungu lako la 10, weka kwa hiyo bahasha. Na wewe uko nyumbani, chukua sadaka yako, weka kwa hiyo simu pamoja na fungu la 10, tuma kwa hiyo simu. Usimdanganye Mungu. Ukimdanganya Mungu kwa sababu ya fungu la 10, wewe umejidanganya na maisha yako inaharibika. Simama na sadaka yako kama umeshika sadaka yako. Vikapu siwekwe all over, upate watu hawatembei sana. Vikapu I think ndoo ni nyingi sana zile za sadaka zimeshawekwa. Yeah, please weka kila mahali, naamini ya kwamba itakuwa sawa. Wale mmeketi, unamaanisha hauna sadaka ama ni kusikia au hujasikia? Tufanyeni upesi tukaribie sanduku la Bwana. Tufanyeni upesi tukaribie sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana hii ukikaribia, mimi nakwambia wazee, mkifanya agano hii mkiwa serious, jua haitatua siku ya Wednesday kama hamuna 200,000, 300,000, 400,000 kwa mifuko yenu. Mimi nakwambia, inua sadaka yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba dhabihu hii ninatoa na sadaka hii na fungu la 10, Bwana ukaipokee ili unibariki. Amen. Sit down, toa sadaka, fungu la 10 nitakuita hapa kwa haraka kidogo. Toa sadaka yako hapo na fungu lako la 10, itoe kwa roho safi. Fungu la 10 nitakuitisha na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe. Fungu la 10 nitakuitisha na Bwana wa mabwana atakuwa upande wako. Toa sadaka yako hapo na fungu lako la 10. Toa sadaka yako na fungu lako la 10. Toa sadaka yako hapo na fungu lako la 10, nitakuitisha. Tithe usitoe kwa hiyo kikapu, nitakuitisha. Kwa mna wimbo kweli? Ipo? Oh, basi tupatie wimbo moja. Wacha kwaya tupatie wimbo moja tunapotoa dhabihu yetu na sadaka zetu. Tufanye upesi kwa sababu ya wakati. Tufanye upesi kwa sababu ya wakati tafadhali. Tufanyeni upesi tu kwa sababu ya wakati. Tufanyeni upesi kwa sababu ya wakati. Simama na tithe, kimbia naye hapa. Kwaya mungekuwa mumeanza, kama hamuna hakika tukate. Simama na tithe yako, kimbia naye hapa wakati kwaya inatupatia wimbo. Kimbia na tithe yako hapa.
Haya, inua hiyo bahasha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya fungu la 10. Ibariki mikononi mwako na uipokee, na bariki nyumba hii na watu hawa kwa jina la Yesu. Sema amen. Wekelea tithe yako hapa na Mungu akubariki. Bwana bariki kazi ya mikono yako. Bwana bariki chochote kinaingia kwa mikono yako. Mungu akubariki. Worship. Bwana atende wema kwako. Mungu awe na wewe. Mtazamaji pale nyumbani, Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ambao umetoa fungu la 10 na umetoa sadaka yako, Mungu awe pamoja nawe, na uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu ikakutembee pamoja nawe, ukawe na ushindi na baraka za Mungu ndani yako. Nataka nichukue hii nafasi nikwambia kwamba nataka ujiandae kwa sababu ya kutoa sacrifice yako ya kuweka maagano yako na Mungu. Wewe ndio unajua ni agano gani unataka. A minute. Wewe ndio unajua ni agano gani unataka, mtazamaji. Unajua kila mtu ako na vile anataka Mungu amfanyie. That's why ibada ya leo ni ya uamuzi kutoka ndani ya roho ya mtu. Ni uamuzi wa aina gani wewe unataka? Ni agano gani unataka wewe kufanya? Ni nini unataka kufanya kwa Mungu? Ni uamuzi wa aina gani wewe unataka kufanya kwa Mungu? Ni nini unataka Mungu afanye kwako? Ni kitu ya aina gani ambayo unataka Bwana afanye? Kwa hivyo kulingana na mtazamo wako na kulingana na uamuzi wako na tamanio mahali unataka kwenda, ndiyo inaweza kufanya ishara ya agano ya dhabihu yako. Ibrahimu alipotaka kupata mtoto, alimpatia Mungu na maagano, akachinjia watu watatu ng'ombe nzima wakala. Wakati Ibrahimu alitaka kuitwa baba wa mataifa, aliitishwa mwanae Isaka na akampeana. Ndio Mungu akamwambia, sasa sitakujaribu tena, nimejua unanipenda. Chukua hii namba sasa, fanya agano lako na Mungu. 10,000 mpaka 100,000. Unaweza amua ni nini unataka kufanya. Kuanzia 10,000 mpaka 1,000 unaweza amua ni nini unataka kufanya. Kuanzia 1,000 mpaka 100 unaweza amua ni nini unataka kufanya. Unapoamua wewe mwenyewe, basi mbingu naye inajibu kulingana na vile wewe unataka. So chukua hiyo nafasi, namba ndio hiyo, aidha namba ya simu ama hiyo namba ya paybill. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua unapokuja kuomba na wewe ni kitu gani ambacho unataka kwa Mungu. Na unapofanya hivyo, basi naye Bwana atatawala. Tusimame zote alafu tupate worship. Endelea kutuma hapo mtazamaji, naamini ya kwamba Bwana atatawala. Tuinue mikono sisi wote na Bwana atatenda wema. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine.
Wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine. Inua mikono juu.
Wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, mwalimu wangu.
Wewe ni wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Ni wewe, msaada wangu, ni wewe, sina mwingine.
Wewe ni wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Ni wewe, wewe ni Bwana, ni wewe, msaada wangu.
Wewe ni wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Inua mikono tu. Ni wewe, wewe ndiwe Bwana, ni wewe, nisaidie Mungu.
Ni wewe Bwana ni wewe, sina mwingine.
Inua mikono tuombee hawa wako nyumbani. Mtazamaji, naamini ya kwamba umeshajiconnect tayari, naye Bwana majeshi ametawala maisha yako. Wewe ambaye umejiconnect na sacrifice yako kuanzia 10,000 mpaka 100,000, kuanzia 1,000 mpaka 1,000 na kuanzia 1,000 mpaka 100. Wewe angalia ni wapi utaweka agano na Mungu. Angalia ule uwezo Mungu amekupatia, uone kama ile kitu unasema naweka agano na Mungu. Unataka nini kwa Mungu?
Mtu anataka gari na akaunti yake iko na milioni ama iko na 600,000, anaweza kufanya agano na Mungu kweli ya 3,000? No. Kwa hivyo inategemea na uamuzi wa roho yako. The more vile utafanya decision ndivyo Bwana atafanya na wewe. Nyosheni mikono tuombe hawa. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wateule hawa Bwana, wamefanya decision yao ya kufanya ibada ya maagano juu ya maisha yao. Bwana wabariki na waonekanie, na ni kwa jina la Yesu semeni amen. Basi mtazamaji, kwa dakika chache nakuja kwako, dakika kama 5 tu.